Hadithi ya anguko la Shetani kwa mtazamo wa Biblia na lugha ya kiroho. Zamani za kale, kabla dunia haijaumbwa, palikuwepo na utulivu mkuu mbinguni. Malaika wote walitoa sifa wakimtukuza Mungu aliye juu ya viumbe vyote. Kati ya malaika hao alikuwepo mmoja aliyeitwa Lusifa, jina lake likimaanisha nyota ya asubuhi, mwana wa alfajiri. Alikuwa wa fahari, mwenye uzuri wa kupendeza, akivikwa vito vya thamani. Ezekieli 28:12-17. Lakini uzuri wake ukawa mtego kwake. Ndani ya moyo wake ulianza kuota mbegu ya kiburi. Akasema moyoni mwake, nitapaa juu mbinguni, nitaketi juu ya kiti cha enzi, juu ya nyota za Mungu, nitakuwa kama yeye aliye juu. Isaya 14:12-14. Ni kama nyota iliyojaribu kuangaza zaidi ya jua, au tone la maji lililodhani linaweza kuwa bahari. Uasi huo ukaleta mtikisiko mbinguni. Malaika wengine wakadanganyika na kusimama upande wake, theluthi moja ya malaika. Ufunuo 12:4. Lakini palipo nuru ya Mungu, giza haliwezi kustahimili. Mikaeli na malaika wake walipigana na Shetani na jeshi lake. Mapambano yakawa makali kama radi na umeme vinavyokata anga. Hatimaye Lusifa akashindwa na kutupwa chini duniani pamoja na malaika waliomfuata. Ufunuo 12:7-9. Hapo Lusifa akabadilika jina, sio tena nyota ya asubuhi, bali Shetani, adui wa nafsi za watu. Dunia ikawa uwanja wa vita kati ya nuru na giza. Mafunzo ya kiroho. Kiburi huleta anguko. Lusifa alianguka si kwa udhaifu, bali kwa kiburi cha moyo. Hii ni onyo kwetu kuepuka kutukuza nafsi kuliko Mungu. Mungu pekee ndiye wa kuabudiwa. Malaika wote waliumbwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, si kushindana naye. Vivyo hivyo, wanadamu tumekusudiwa kumtumikia Muumbaji, si miungu ya dunia hii. Vita vya kiroho ni halisi. Shetani alishushwa duniani na sasa anapigana kuwapotosha watu. Hata hivyo, kwa damu ya Yesu tunashinda. Ufunuo 12:11. Ushindi ni wa Kristo. Jango Shetani ameanguka, mwisho wake tayari umeamuliwa. Ziwa la moto ndilo hatima yake. Mathayo 25:41, Ufunuo 20:10.